Mtazamaji, shughuli ya kusajili wanachama wapya ambao wanajiunga na chama cha UDA inaendelea, na hii leo yule ambaye ni katibu wa UDA, namzungumzia Cleophas Malala, ameweza kuwasajili wanachama wengine katika kaunti ya Narok, ambapo Cleophas Malala ameweza kufunguka na kutoa wito kwa wale ambao ni wananchi kuweza kuunga mkono mswada wa kifedha mwaka 2023. Kulingana na Cleophas Malala, ameweza kufafanua na kueleza kwamba sio eti kwamba ni kila Mkenya atakuwa anakatwa asilimia 3 ya mshahara wake, bali amesema kwamba ni wale wafanyikazi wa umma ambao wameweza kuajiriwa, akisema kwamba sio kila Mkenya ambaye atakuwa anakatwa asilimia hiyo, akisema kwamba wengi wa wanaazimio la Umoja wanawadanganya Wakenya wakisema kwamba kila Mkenya atakuwa anakatwa asilimia 3 ya mshahara wake ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Cleophas Malala amesema kwamba wao kama wana UDA wana lengo kubwa la kuhakikisha kwamba ifikiapo mwaka 2027 watakuwa wamesajili wanachama milioni 15 ambao watakuwa wanachama wa chama cha UDA. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Mheshimiwa Cleophas Malala ambaye anasema kwamba ule mswada wa kifedha mwaka 2023 si eti kwamba unalenga kuweza kuwakandamiza Wakenya wote, bali unalenga kuweza kuwakandamiza wale ambao ni wafanyikazi wa umma ambao wanalipwa pesa na watakuwa wanakatwa asilimia 3 peke yake, lakini sio Wakenya wote, akisema kwamba wanaazimio la Umoja wanawadanganya Wakenya.